Albamu yangu nikarekodi na nyimbo nyingine nyingine hivyo hivyo mpaka albamu ya kwanza ya Barua ikaisha. Na katika albamu ya Barua kulikuwa kuna wimbo unaitwa Mume Bwege. Ule wimbo wa Mume Bwege ule ni wimbo ambao alianza kuandika jamaa mmoja anaitwa Juma Silk, J Silk. Watu wa media wengi walikuwa wanamjua. Kuna kipindi alikuwa TBC, kuna kipindi alikuwa producer ya Juma Silk, alikuwa anawimba, lakini hakuwa vile exactly, ulikuwa na wenyewe somehow ambavyo anawimba yeye na ulikuwa una verse moja. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mimi yule jamaa ndo nilikuwa nimekulia kwenye studio yake pale. Umeona, kwa hiyo pale tukawa wote tunaimba tata, tunaimba na mimi naimba. Kwa hiyo kuna nyimbo yangu mimi nyingine pia. Mimi nikaa naupenda sana wimbo wake, lakini nikaa sijaweka akilini kwamba naweza nikaa siku moja nikasema ni uimbe au nishirikiane ni uandike au nifanye chochote. Ukawa tu kama uko hivyo studio. Na mimi nikaa na nyimbo zangu nyingine nyingi nyingi hapo hapo kwenye studio, kwa sababu unajua ukiwa unaenda studio hauna sehemu ya una nafasi tu, producer anakubali. Kwa hiyo ukiwa na idea tu unairekodi inakuwepo. Unasema hii ndo nitaipeleka, basi zinakuwepo tu pale ya. Kwa hiyo ikawa kama hivyo. Sasa ikaja kipindi mimi nilivyoanza kurekodi albamu yangu. Kurekodi albamu yangu kuna wimbo wangu mwingine ulikuwa unaitwa Neema. Huo Neema ule mshikaji wangu alikuwa anaupenda sana naye. Alikuwa ni mke wake mpaka sasa hivi. Kipindi yule demu yule alikuwa ni mpenzi wake tu, yani mchumba, yani anakuja studio yuko pale.
Huyo Neema mwenyewe.
Yani mpaka leo wameoana, yani walikuwa wanapendana, ni upendo wa kweli sana, wala watazeeka pamoja. Umeshaelewa? Akaambia bana, mimi Bushoke naupenda sana wimbo wa Neema. Kwa hiyo kama vipi huo wimbo huo nipe mimi.
Yeah.
Na sio yeye tu, kulikuwa kuna jamaa mwingine tena hapo hapo studio, yeye hata demu yake sio Neema, lakini ile feeling ya ule wimbo wa Neema akamwambia wimbo na mimi nautaka.
Hujawahi kuutoa kabisa.
Umeona?
Hujawahi kusikia.
Umeona.
Tanzania vitu vizuri sana.
Umeona. Basi baadaye nilipoanza project nikamwambia, wewe si unataka wimbo wa Neema, wewe chukua wimbo wa Neema, nipe mimi wimbo niumalizie mimi niujaze kivyangu. Umeelewa? Akanambia, hilo tu chukua huo wimbo.
Wakafanya ujasusi
Hilo tu chukua huo wimbo. Umeona? Basi mimi nika na ile idea natembea nayo. Umeona? Nika na ile idea natembea nayo, lakini sijui kama, kwa sababu katika nyimbo zangu zote nyimbo nyingi zilikuwa ziko za kutulia. Kwa hiyo nikaa natafuta nyimbo ya kuchezeka, umeona? Nikafikiria ile nyimbo sasa katika studio nikapata bahati ya wimbo mmoja, itabidi nikarekodi Bongo Records kwa Majani.
kama jana.
Nikasema sasa ile production ya pale ile nikipata wimbo wa kuchezeka pale, ile pale ndo inafaa. Kwa hiyo nikaenda na ule wimbo na producer alikuwa kipindi kile Bizman na nani Chifu Rumanyika. Amehusika sana Sogi.
Sorry.
Sogi ndo aliupandisha, yani ile, yani kwamba bwana tufanye wimbo sasa wa kuamsha. Umenielewa bana, tupige wimbo wa kuamsha sawa. Ule mzuko ulikuwepo pale kwa sababu kwa kipindi kile yani nyimbo kwanza ya tempo ile zilikuwa hamna kivile, umenielewa eh. Kwa bana tuamshe ile mbaya. Kwa hiyo tufanye sasa kitu cha kuamsha, kwa hiyo tukaanza ti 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 P-Funk mwenyewe amekuja pale kasikiliza.
Kasikiliza.
Lakini anaona watu tunamzuka, mimi paka jasho yani, umenielewa yani. Bizman naye yuko hapa pa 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 anapiga na nilisogi naye anapiga, yeye naye kaja pale kasikilizia, katikisa kichwa kaangalia.
So
Hapa kaniuliza, Bushoke, sasa wimbo unapigwa wapi? Umeelewa? Umeelewa? Nikamwambia huu mzee huu unapigwa wapi? Nani wakamwambia, huu wewe subiri, huu ndio wimbo wa Kiswahili sasa eh. Wote pale na kina Bizman akamwambia nyimbo kama hii, akamwambia hizi ndo za Kiswahili sasa, hizi ndo zinatakiwa. Pa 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 poa, nikapiga sauti zote vile kila kitu, nikarekodi A to Z kila kitu nikafanya hivyo. Wimbo ukaenda viral na ya nikaimba sauti zote mwenyewe.
lele mama we. Sauti zote ulipiga.
Kila kitu mwenyewe. Pale pale tulimaliza wimbo kuchukua hata muda mrefu kwa sababu Sogi alikuwa yuko faster kwenye biti, Bizman akawa yuko faster kwenye nini? Kwenye kupiga vinanda. Kwa hiyo pale tukawa tushamaliza, umeweka sawa. Kilichofuatia tu ni P-Funk kuja kufinalize.
Hiyo ngoma ukale.
Ya, kwa hiyo wimbo ukaenda vizuri, ukaenda vizuri, nikaufanyia na remix, wimbo ukaenda vizuri zaidi, wimbo ukaenda mbali zaidi mpaka sehemu ambazo watu hawaujui. Kwa mfano kama Uganda, nilienda Uganda wakati naimba wimbo, yani iposhuka watu wengi sana walishangaa. Kwa sababu mimi niliitwa na jamaa mmoja Uganda, nikaenda mimi nimeimba nyimbo zangu nyingine, nalia kwa furaha, barua, mwisho nikamalizia na wimbo.
Kumaliza dawa tu bwana, wimbo umeimba wewe, wimbo umeimba wewe, umeimba wimbo, mbona hapa ni mkubwa sana kuliko hata wewe mwenyewe ulivyo. Umeelewa?
Sisi wanajua tu hiyo barua analia kwa furaha na nini, lakini
Yaani wengi kauli ambayo nakumbuka waliniambia wimbo ni mkubwa kuliko wewe. Yaani wewe ni mtu fulani mdogo sana, ila wimbo ni mkubwa sana hapa, na akasema na sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana watu watasema labda wewe umekopi huo wimbo. Umeona?
Kaambia ni mimi
Nikamwambia ni mimi, akaambia basi poa. Kwa hiyo pale baada ya pale ndo nikakutana na Chameleone kwenye hiyo show. Na Chameleone ndo akasema, "Ai bana Bushoke, si tulichopenda ni biti." Akasema si maneno hatujui, lakini hii
biti imeamsha.
mimi natamani hii biti ingekuwa biti yangu yani. Lakini sasa ndo siwezi. Akasema katika biti, akanitajia akaniambia sasa katika mziki amewahi kutamani biti mbili. Ile biti ya Eno Mike, akaambia na ile biti yangu, akaambia hizo biti hizo, yani mimi nimetamani sana zingekuwa za kwangu.
ZD.
Lakini it's okay, ishakuwa hivyo, lakini tufanye wimbo.